Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Asanteni, karibuni tuketi.
Kiapo. Anselm Shigongo Bahati.
Mimi Anselm Shigongo Bahati naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitahifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Anselm Shigongo Bahati naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya balozi. Ewe Mungu nisaidie. Mimi Anselm Shigongo Bahati naapa kwamba katika kazi yangu ya balozi kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi zangu isipokuwa katika kutimiza wajibu wa kazi hizo au kwa idhini ya rais. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mohamed Abdalla Mtonga.
Mimi Mohamed Abdalla Mtonga naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitahifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Mohamed Abdalla Mtonga naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya balozi. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Mohamed Abdalla Mtonga naapa kwamba katika kazi yangu ya balozi kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi zangu isipokuwa katika kutimiza wajibu wa kazi hizo au kwa idhini ya rais. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Jili Elibariki Maleko.
Mimi Jili Elibariki Maleko naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Jili Elibariki Maleko naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya balozi. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mimi Jill Elibariki Maleko naapa kwamba katika kazi yangu ya balozi kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi zangu isipokuwa katika kutimiza wajibu wa kazi hizo au kwa idhini ya Rais. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Justus Abuok Nyamanga.
Mimi Justus Abuok Nyamanga naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Justus Abuok Nyamanga naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya balozi. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Justus Abuok Nyamanga naapa kwamba katika kazi yangu ya balozi kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi zangu isipokuwa katika kutimiza wajibu wa kazi hizo au kwa idhini ya rais. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Ali Jabir Mwadini.
Mimi Ali Jabir Mwadini naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Ali Jabir Mwadini naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya balozi. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Ali Jabir Mwadini naapa kwamba katika kazi yangu ya balozi kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi yangu, katika kazi zangu, isipokuwa katika kutimiza wajibu wa kazi hizo au kwa idhini ya rais. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mheshimiwa Rais na ndugu viongozi, baada ya kiapo kwa waheshimiwa mabalozi, sasa kinachofuata ni kiapo cha uadilifu kwa viongozi wa umma. Kwa ruhusa yako Mheshimiwa Rais, naomba kumkaribisha Kamishna wa Maadili Jaji Mstaafu Harold Nsekela kuongoza kiapo hicho. Baada ya kukabidhiwa viapo, naomba waheshimiwa mabalozi mtasimama kwa ajili ya kusoma viapo vyenu.
Ahadi ya uadilifu kwa viongozi wa umma.
Kwa kuzingatia misingi ya maadili iliyoainishwa katika ibara ya 132 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 na masharti ya sheria ya maadili ya viongozi wa umma namba 13 ya mwaka 1995 ambayo yanataka kila kiongozi wa umma kuzingatia viwango vya juu vya maadili
ili kukuza utu, uwazi, uadilifu, uwajibikaji na kuimarisha imani ya wananchi kuhusu utendaji wa viongozi wa umma. Mimi Justus Abwok Nyamanga ninaahidi umma kwamba nitakuwa mzalendo kwa nchi yangu na mtii kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nitakuwa mwadilifu na mfano wa watumishi wa umma, watumishi wa Bunge, watumishi wa mahakama na watu wengine katika kukuza na kusimamia maadili. Sitatumia cheo changu au wadhifa wangu kwa maslahi binafsi ya familia yangu, ndugu zangu au marafiki zangu. Nitalinda na kutumia rasilimali za umma kwa maslahi ya umma. Nitatekeleza majukumu yangu na kufanya maamuzi kwa kuzingatia katiba, sheria, kanuni, taratibu, miongozo ya kisheria, mila na desturi za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sitaomba, kushawishi, kutoa wala kupokea rushwa. Sitaomba, kutoa wala kupokea zawadi au fadhila isipokuwa kwa mujibu wa taratibu zilizowekwa na sheria. Sitatoa shinikizo linalokiuka sheria, kanuni, taratibu na miongozo katika utendaji kazi za umma. Sitatoa siri ambazo nitazipata au kuzijua katika utumishi wangu isipokuwa kama sheria itaelekeza vinginevyo. Nitatekeleza majukumu yangu kwa kuepusha mgongano wa maslahi wa aina yoyote, na mara zote nitatoa uamuzi kwa kuzingatia katiba na sheria. Nitatoa huduma bora kwa usawa kwa watu wote bila kujali misingi ya dini, siasa, kabila, udugu, utaifa, ukanda, jinsia, urafiki au hali ya mtu. Nitazingatia na kulinda heshima ya nafasi yangu ya uongozi wa umma ninapokuwa kazini, nje ya mahali pa kazi na hata nitakapoacha kazi.
Tamko.
Ninakiri kwamba nimesoma hati hii ya ahadi ya uadilifu kabla ya kuweka saini. Ninakubaliana na kutambua kwamba masharti yaliyomo katika hati hii ni ya kimaadili na kisheria na ninawajibika kuyatekeleza. Ninaelewa kwamba kuvunja masharti hayo ni ukiukwaji wa maadili yaliyowekwa kwa mujibu wa sheria ya maadili ya viongozi wa umma na sheria za nchi, na hatua za kisheria zinaweza kuchukuliwa dhidi yangu iwapo nitakiuka masharti hayo.
Asante. Karibuni sasa mketi mtie saini viapo vyenu. Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mheshimiwa Balozi John Kijazi, Katibu Mkuu Kiongozi, Mheshimiwa Profesa Palamagamba Kabudi, Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Waheshimiwa mawaziri mliopo hapa na naibu mawaziri, Mheshimiwa Rais, katika tukio hili naomba utambue uwepo pia wa viongozi wengine walioungana nawe katika kuwaapisha waheshimiwa mabalozi hawa watano. Naomba utambue uwepo wa viongozi wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama wakiongozwa na mkuu wa majeshi ya ulinzi General Venance Salvatore Mabeyo. Tunao viongozi wa mkoa wa Dodoma wakiongozwa na mkuu wa mkoa Dr. Benedict Mahenge. Tunaye Judge Lameck Mlacha, jaji wa Mahakama Kuu Dodoma. Tunao makatibu wakuu, tunaye katibu mkuu wa ofisi ya Rais Ikulu Dr. Moses Kusiluka na katibu mkuu wa Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki Dr. Faraji Mnyepe. Tunaye kamishna wa maadili Jaji mstaafu Harold Nsekela ambaye hivi punde amewaapisha waheshimiwa mabalozi kiapo cha uadilifu kwa viongozi wa umma, na tunao viongozi mbalimbali wa dini na wageni mbalimbali waalikwa, zikiwemo familia za waheshimiwa mabalozi walioapishwa hivi punde. Mheshimiwa Rais, kwa ratiba yetu hapa sasa tutakuwa na salamu fupi za dakika mbili mbili kabla ya kwenda kwenye ratiba ya picha, na labda kama pia wewe mwenyewe utakuwa na jambo la kuzungumza kwa viongozi hawa na Watanzania wanaofuatilia tukio hili, pia itakuwa ni wakati wake. Kwa hivyo basi, Mheshimiwa Rais, kwa ruhusa yako naomba nikaribishe salamu kutoka kwa viongozi wawili, na nianze na Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki kwa dakika mbili atoe salamu kabla ya Mheshimiwa Waziri Mkuu. Karibu sana Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa Mbunge, Mheshimiwa Katibu Mkuu Kiongozi Injinia John Kijazi, Waheshimiwa mawaziri na manaibu waziri, Mkuu wa Mkoa wa Dodoma, Mwenyekiti wa CCM Mkoa wa Dodoma, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, wabunge na familia za wateuliwa ambao leo wameapishwa kuwa wabunge. Nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Rahimu kwa kuturuzuku uhai na kutupa nafasi ya kukutana hapa Ikulu ya Chamwino kwenye shughuli hii muhimu. Mheshimiwa Rais, pia nichukue fursa hii kukupongeza sana. Moja, kwa uteuzi wa mabalozi uliofanya, lakini pili kwa kuifanya sherehe hii leo hapa Chamwino ambayo inazidi kudhihirisha kwamba kweli umehamia Dodoma kama ambavyo umekuwa unatueleza kila wakati. Tatu, nichukue fursa hii kuwapongeza lakini pia kuwapa pole mabalozi ambao wameteuliwa. Major General Anselm Shigongo Bahati ambaye Mheshimiwa Rais umemteua kwenda kukuwakilisha katika Jamhuri ya Kiarabu ya Misri. Mheshimiwa Mohamed Abdalla Mtonga ambaye Mheshimiwa Rais umemteua kwenda kukuwakilisha katika Umoja wa Falme za Kiarabu na atakuwa Abu Dhabi. Mheshimiwa Rais kwa kumteua Dr. Jill Elibariki Maleko ambaye umemteua kwenda kuwa balozi wako katika Jamhuri ya Burundi. Pia Mheshimiwa Rais tunakushukuru kwa kumteua Balozi Justus Abwok Nyamanga ambaye umemteua kwenda kuwakilisha katika nchi ya Ubelgiji na Jumuiya ya Ulaya. Pia Mheshimiwa Rais tunakushukuru kwa kumteua Balozi Ali Jabiri Mwadini ambaye umemteua kwenda kuwakilisha katika ufalme wa Saudi Arabia. Kwa hiyo nichukue fursa hii Mheshimiwa Rais kuwapongeza hawa wote wateuliwa uliowapa, lakini pia kuwapa pole, lakini pia kuwapa shime katika kazi ambayo wanakwenda kuifanya, wakijua kwamba wao umewaamini kwenda kuwa jicho lako, sikio lako na mdomo wako huko wanakokwenda. Kwa wakaifanye na kuitenda kazi yao kwa uzalendo, uadilifu na uaminifu wa hali ya juu. Mheshimiwa Rais, tumekwisha kuwa na vikao mbalimbali na mabalozi hawa ambao sasa umewaapisha, na tutafanya vikao hivyo. Na miongoni mwa mambo ambayo Mheshimiwa Rais tumeyasisitiza na naomba niyaseme hadharani ili na wewe yasikie na Watanzania wayasikie. Waheshimiwa mabalozi, mnakwenda katika nchi ambazo mnakwenda kuziwakilisha. Moja ya udhaifu mkubwa ambao tumeubaini ni usimamizi wa fedha na mali katika balozi. Ni udhaifu mkubwa. Naomba mwende msimamie fedha na mali katika balozi, viwanja, majengo na fedha. Mheshimiwa Rais, tumebaini Baada ya kupata taarifa kutoka kwa balozi wetu Addis Ababa, kumefanyika ubadhirifu na wizi mkubwa wa fedha katika ubalozi wetu wa Addis Ababa. Wizara ilichukua hatua mwezi wa 10 kumpeleka mkaguzi wa ndani kwenda kufanya ukaguzi. Ameleta ripoti tuliwasilisha kwa Chief Secretary na sasa imekabidhiwa PCCB ili mwambata fedha aliyekuwepo kabla ya kurejeshwa hatua za kisheria zichukuliwe. Na Mheshimiwa Rais, tayari PCCB wamekwisha anza zoezi hilo na mtu huyo sasa yuko mikononi mwa serikali. Lakini tutafanya ukaguzi wa mara kwa mara wa kushtukiza. Ingawa anayetia sahihi hundi ni HOC na mwambata fedha, tunawaomba mabalozi msimamie, msisubiri. Kanuni zipo, lakini kanuni haziko pale kuwafanya nyinyi muwe hands off but eyes on. Na tutafanya ukaguzi, Mheshimiwa Rais. Na jambo la kusikitisha hapo Addis Ababa, CAG amekwenda kufanya ukaguzi na daima wamepewa hati safi. Haiwezekani hati safi itolewe kumbe pana ubadhirifu. Kwa hiyo pamoja na CAG, Mheshimiwa Rais, sisi tutachukua hatua pia ya kufanya ukaguzi wenyewe kutumia wakaguzi wa ndani. Hamwezi kupewa hati safi halafu kesho mnagundua ubadhirifu mkubwa wa fedha. Kwa hiyo waheshimiwa mabalozi, tuliongea faragani, lakini kuna wakati ndugu lazima waambiane hadharani. Kasimamieni fedha na mali zetu zilizoko nje. Tuna viwanja vingi, tuna majengo mengi. Niliwaambia na nasema hadharani, nataka ndani ya muda mfupi mlete inventory ya majengo yote na hali yake na viwanja vyote na hali yake. Hizo ni mali ambazo zimenunuliwa na Watanzania maskini, tuzitunze, tuzitumie. Na mimi Mheshimiwa Rais, swala la majengo na fedha nitalisimamia kwa nguvu zangu zote. Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alinunua viwanja vingi katika prime areas nje. Kizazi chetu kitakuwa kimefanya makosa makubwa tusipozitunza na kuzitumia mali hivyo vizuri. Kwa hiyo waheshimiwa mabalozi, ndio maana nimewapa pia pole, mkifika hakikisheni. Hatua nyingine ambayo Mheshimiwa Rais tumeichukua na kushukuru, tumerudisha maambata fedha wote waliokaa muda mrefu. Kuna vituo mwambata fedha alikuwa amekaa miaka 17, miaka 15, miaka 10. Na ndio maana wanakwenda wakaguzi, hati safi, anakwenda mkaguzi wa ndani na ushahidi tunao, madudu ya ajabu. Kwa hiyo waheshimiwa mabalozi, niwapongeze kwa dhamana kubwa mliopea, lakini niwape pole kwamba mnakwenda kuanza kazi katika mazingira ambayo tungependa kujua nini kinaendana. Na sisi tutachukua hatua za ndani, Mheshimiwa Rais, kuhakikisha jambo hilo halivumiliwi na halitendeki. Na nimshukuru sana Brigadier General Mbungo kwa kuchukua hatua za haraka kuhusu hayo ambayo tumearifu kwake yaliyotokea Addis Ababa. Na Mheshimiwa Rais, kama nilivyosema, sitaki kutaja vituo vingine hadharani, lakini nitakupa taarifa vituo gani vingine tuna wasiwasi, na tayari wakaguzi wetu wa ndani wanaondoka mara moja kwenda kwenye vituo hivyo kukagua ili watuletee ripoti.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.